Oa. Sijafunga ndo watu nipigie simu ndugu yangu. Wewe unafunga mwenyewe tu. Nyie hapa fungeni bana, sasa masuala ya kufunga nyewe mpaka tuanze kupigiana simu rafiki yangu. Poa, ngoja nichukue chombo hapa nakuja dakika 0 hapa. Ngoja basi nani?
Maliza kula wali i a na nikupe. Yipe na
Steve vipi?
Safi Ndaro, vipi za asubuhi?
Shari, ulikuwa hapa?
Eh?
Ulikuwa umeenda wapi?
Ah, nilikuwa jeti natafuta magari ya kwenda Mkuranga, nimekuta foleni nikagairi bwana. Dazeti kaja huko.
Uje nini wallet hapa, nimeacha wallet hapa hivi.
Nini?
Wallet.
Waleti?
Mm.
Ah, amna Ndaro. Mimi ningeiona si ningekwambia, halafu mimi nilikuwa sijafika huko. Ah, nishakumbuka atakuwa mwokota makopo nataka. Ndio maana nilikuwa nashangaa mwokota makopo gana na furaha vile, kumba na lake jambo. Ah, hivi kwani sina machare mimi jamani, ningemkamata. Umesikia Ndaro? Sasa twende wote au unafanyaje?
Mwokota kopo gani Steve? Mimi wallet nimeacha sasa hivi hata dakika 3 nyingi nimeingia ndani.
Sasa hivi nimepishana naye hapo nyuma, mimi nakwambia Ndaro hapo ananipita na kiroba mfuko kakaa hivi. Kiroba. Sio vichwa vile wanavyobebea. Yo. Ila ndio ushaibiwa, ndio mjini palipo basi jifunze basi.
Steve, mbona nyata?
Wewe Ndaro wewe, anayekuchungulia nani na nani umemwona na nyata? Sasa mtu asitembee hivi anaogopa kudondokea hapa kwenye ngazi, unasema na kuogopa wewe. Kwa kipi ulicho nacho sasa?
Oh, kama umenunua wallet sema basi ndugu yangu. Unajua na vitu vingi sana ile, mavitambulisho, hela.
Ningeiona si ningekwambia Ndaro, mimi nitolee kelele bwana. Ah.
Anyway, sikia Steve. Endapo utamwona mtu labda ambaye ameiokota hiyo wallet, siwezi kusema ameniibia kwa sababu hajanikwapua. Niliiacha hapo, labda ikiwa imetokea bahati mbaya akaiokota, mimi nina mrefund, nina ofa yake na dau nitalitoa kwa ajili ya mtu atakayeokota hiyo wallet.
Shingapi utampa kioko?
Ha, shilingi ngapi na kuhusu nini Steve? Si mtu aliokota na inabidi ajue ni shilingi ngapi.
Tangaza dau Ndaro, maana yule nani mwokota taka alikopitia mimi sura yake naijua. Umesikia? Naijua kabisa. Nikipishana naye hivi fu lazima nimkumbuke. Wewe sema shingapi unalipa? Unatoa.
Sasa wewe kama unamjua wewe cha kufanya wewe leta mimi nitaelewana na yeye mwenyewe. Nijue nampa shilingi ngapi, nampoza shilingi ngapi.
Sawa. Ah, ila ise Ndaro usiende kumroga. Mwachie Mungu. Maana wabongo mmezoea mtu akisema namwachia Mungu, jua nenda kuroga huyo. Wewe Ndaro kama wewe unatokea Kigoma wewe, Ndaro usimroge mtu.
Steve, sikia. Wewe si uhusiki, hujaiba, mbona unanipangia cha kufanya rafiki yangu?
Pole bwana. Mungu anikao. Ndaro naendelea kusisitiza uchawi sio mzuri.
Halo?
Mama, chukua bodaboda njoo Roji, chukua bodaboda chapu.
Loji ya wapi?
Hebu sikiliza wewe bwana, leo ndo nina furaha, alafu leo niko na raha kinoma. Chukua njoo hapa buda hapa chapu, njoo pasta. Njoo tafuta bodaboda.
Sasa hapa mibodaboda anapata wapi jamani? Haya, ngoja niangalie. Nikipata haya.
Tafuta bodaboda usielewane naye bei mlete hata kama wawili wewe ndio nao tu.
Umechangamka leo, una hela kweli. Haya poa.
Hapo waambie wewe mtu umesikia?
Eh?
Mtu yoyote mwambie Juli Taxi, kila mtu ananijua. Ukimwambia Juli Taxi unamfahamu na nini Roji, wananijua. Sasa.
Haya poa, nije niziokote. Bodaboda hapa sasa napata wapi?
Hello. Nimeshafika, niko hapa nje. Sasa naingiaje ndani na kati niko na bodaboda? Njoo mlipe.
Mlinzi naye kato. Wewe ina maana umekosa bodaboda ndugu yangu. Basi nimekuambia chukua bodaboda kwenye kila kijiwe cha pale, una shida gani wewe? Au mlikuwa na lenu jambo eti umekosa bodaboda mpaka umchukue huyu?
Jamani, sasa jamani, mimi najua mimi sikuelewi unanichanganya. Huyu bodaboda nimemkuta njiani, nimemsimamisha.
Steve, wewe usiniambia wallet yangu hujaiona.
Unajua?
Tuone. Si hapa wallet yangu Steve kaniambia hujaiona wallet yangu kabisa, unakataa kila kitu, ni kwamba mimi hujaona, hujafanya nini. Mara kwa hiyo ndio wale wakota taka. Wewe ndio wakota makopo wenyewe ulikuwa unawasema, si ndio? Shika kopo lako. Wewe ndio wakota makopo wenyewe ulikuwa unawasema, si ndio?
Ah, hii juice nilikuwa nakunywa.
Ah, wewe ndio wakota taka ulikuwa unasema ndio wamechukua wallet. Hii ni nini? Listen. Wewe mjinga ushabakiza 4,000 tu, 4,000 kwenye hela zote ziko humu ndani. Sio naongea niangalie, shabaki 4,000 tu. Wewe unijui, mimi mwenyewe ni chizi kama wewe. Mimi mwenyewe ni chizi pia. Hela yangu unailipa yote, mimi nakwambia unailipa yote. 4,000. Nikaushe nini? Nikaushe damu nini? Dada uko wapi?
Huyu ndio.
Huyu ndio kwa namfuata huyu mwehu. Huyu unakudanganya nini huyu? Steve, sitaki masiala. Sawa? Niko serious. Hii hela ilikuwa sio ya kwangu. Nimefanyia kazi wiki nzima. Wewe unakuja unaichukua, una kodi kabisa na hoteli, Bunda Hotel, Motel. Una kodi unakuja kulala kabisa huko ndani tena mwanamke kwa hela ya mwanaume mwenzako, hata akili huna. Si ndio? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja Steve. Ushanunua na kofia, juu chini kofia umenunua na macheni manini. Hizi hela zangu, si ndio? Yaani ninavyokuangalia hivi naona hela zangu tu. Ndio nazidi kupata hasira. Bora ningekuta na zile nguo kuliko nakuta nguo mpya afu najua ni hela zangu. Mimi mwenyewe sijinunulii nguo hivyo. Wewe unachukua hela zangu unaenda kununua nguo, unaita na mwanamke ili muenjoy. Si unataka kuenjoy? Shida yako si ni kuenjoy Steve? Steve, nataka hela yangu. Yaani sikufiche, nataka hela yangu.
Mpe 2000 boda boda.
Nimpe 2,000 boda nini?
Nani? Alafu mbona uongee chochote, unafurahia au sio? Unafurahia hichi kinachotokea? Mimi navyorumbana na ndugu yangu wewe unafurahia, si unamwona huyu anafurahi. Anafurahi. Unafurahi, unafikiri tutakosana? Wewe huyu ndugu yangu huyu.
Sasa unamchekea nani?
Namchekea nani?
Na kwa chekesha tu bila sababu ya msingi.
Umemaliza kuongea? Umemaliza kuongea? Maana wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Umesikia? Ni story ndefu Ndaro, nitakuja kukwambia nyumbani. Mwanzo alileta ubishi.
Nani?
Nani? Yule ni mimi nilikutana naye pale, anakula chakula kwa mama ntilie. Nikamwambia wewe njoo. Asitupe wale atakakimbia nini? Ni story nitakuja kumalizia, ni story ndefu. Acha hili lipite Ndaro kwanza la huyu demu. Alafu tutakuja tuzungumze nyumbani wewe ndugu yangu.
Oi, usinichukulie kawaida Steve, sawa?
Naomba kofia.
Nitakubadilishia mudi sasa hivi.
Kuwa muelewa, kama sio muelewa ndugu yangu, jaribu kuwa muelewa, we mtu mzima bwana. Nini usichokielewa hapa sasa? Acha hili lipite ndugu yangu, afu tutakuja kuzungumza nyumbani. Mwanamke njoo. Asante kwa kunielewa. Naomba kofia hiyo basi. Ndaro, nasema asante kwa kunielewa. Nipe hiyo kofia. Tutakuja tuzungumze ndugu yangu. Nishawahi kuingilia upande wa mademu. Naomba kofia bwana. Hapa nakuja kunani. Tutakuja tuzungumze, nenda basi. Njoo basi. Njoo basi. Njoo basi.
Oh, nipe hela zangu Steve.
Nani? Jamani, nani walinzi napigwa tajiri yenu.